Naam, Mahakama Kuu imetoa maagizo ya muda ya kusitisha urithi wa wadhifa wa Rigathi Gachagua kama naibu rais hadi tarehe 24 Oktoba wakati kesi aliyowasilisha mahakamani itakapotajwa.
Jaji Chacha Mwita katika uamuzi wake alisema kuwa kesi ya Gachagua iliibua masuala mazito ya kisheria na ya muhimu kwa Wakenya.
Kesi tano ziliwasilishwa leo asubuhi kupinga mchakato mzima ambao hitimisho lake lilikuwa kung'atuliwa kwa Gachagua, huku walalamishi wakidai kwamba utaratibu huo ulikumbwa na upendeleo, huku haki yake ya kusikizwa ikikiukwa na bunge la Senate.
Honorable Senators, we are now moving to allegation number 6.
Saa kadhaa baada ya wabunge wa bunge la Seneti kupiga kura kumng'atua mamlakani, Rigathi Gachagua naye alifika mahakamani na kuondoka akiwa na afueni ya muda. Jaji Chacha Mwita alitoa agizo la muda la kusitisha utekelezaji wa uamuzi wa kumng'atua mamlakani Gachagua na uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais hadi tarehe 24 Oktoba wakati kesi hiyo itakapotajwa mahakamani. Kwa mujibu wa stakabadhi za mahakama, Gachagua na walalamishi wengine walidai kwamba alinyimwa haki ya kujitetea katika bunge la Seneti. Mahakama pia iliambiwa kwamba bunge la Seneti lilikuwa sehemu ya njama iliyopangwa ya kumbandua mamlakani naibu rais.
We as the legal team representing the Deputy President are not able to continue appearing without instructions. So we humbly and with a lot of respect take your leave, Mr. Speaker, and the leave of this honorable house.
Jaji Mwita pia aliambiwa kuwa kufuatia uteuzi wa naibu rais ni lazima umma ushirikishwe kwa mujibu wa vifungo vya 10 na 118 vya katiba. Jaji Mwita aidha alielekeza kesi hiyo kwa Jaji Mkuu Martha Koome abuni jopo la majaji akitaja utata wa masuala yaliyoibuliwa. Saa kadhaa baada ya agizo la Jaji Chacha Mwita, agizo jingine lilitolewa na mahakama ya Kerugoya la kusimamisha kuingia afisini kwa naibu rais mteule. Jaji Richard Mwongo katika uamuzi wake alielekeza kesi hiyo kwa jaji mkuu kubuni jopo la majaji ili kusikiliza. Ruth Wamboi, Darubini.